Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama, thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammadu khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine ni mwendelezo wa darsa ya tafsiri za ndoto, na leo insha Allah tutaelezea ru'yatul bahari fil manami, mtu anapolala kisha ikamwijia ndoto, anaota mambo yanayohusiana na bahari au ziwa au mto au maji. Yufasiru Ibnu Sirini rahimahullah, mwanawachuoni Ibnu Sirini anatafsiri anna ru'yatal bahari tarmuzu ila malakin qawiyin adil, ya kwamba ndoto za baharini mara nyingi zinaashiria wewe uliyeota utakutana na mtawala mwenye nguvu na mwenye uadilifu. Kwa hiyo kama una jambo lako kwa mtawala mwenye nguvu mwenye uadilifu, huenda akakutekelezea lile unalolikusudia kwake. Inategemea tu hii ndoto umeiotaje na katika mazingira gani. Na ndio maana watu wanahamasishwa na kusisitizwa wanapoota ndoto zao wazipeleke kwa mtu ambaye anayo maarifa ya kutosha katika kutafsiri ndoto. Tukianza na ndoto ya kwanza, idha raa tajiru albahra fi manamihi, mfanya biashara anapolala kisha ndoto ikamwijia akaota mambo yanayohusisha bahari, yumkinu an yarmuza hadha ru'ya, yawezekana ndoto hii ikaashiria ila wujudi mataibi au suubati fi hayatihi, juu ya kuweko tabu nyingi au mambo magumu yanayoweza kumkuta katika maisha yake. Na hii ni kwa mfanya biashara. Sasa inategemea pia ndoto hiyo ameiota vipi, kwa sababu kuna wakati mwingine ndoto hupata ikabashiri kinyume cha hivyo. Na tutakuja kuelezea mfanyabiashara akiota vipi, inakuwa yale aliyoyaona katika ndoto ni mambo ya tabu, ugumu katika uhai wake. Lakini ndoto ya pili, idha raa alfardu nafsahu yaghusu fil bahari, anapolala mtu yeye mwenyewe ikamwijia ndoto akaota anaogelea baharini. Wafasiri wa ndoto wanasema sayadkhulu fi alaqatin, ataingia katika mahusiano. Kama alikuwa hajaanzisha mahusiano, basi ataingia katika mahusiano, ataanzisha mahusiano. Au yataamalu fihi maa ahadi almuluki, au yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia ikawa ni sababu ya kuamiliana na watawala. Anaweza akaamiliana na mtawala ikawa ni sababu ya kupata manufaa katika maisha yake. Wa maa dhalika yajibu alaihi an yakuna hadharan, lakini pamoja na hivyo kwamba ndoto hii inatafsiri mambo mazuri, inabashiri mambo mazuri, ni wajibu juu yake achukue tahadhari. Kwa nini anaambiwa achukue tahadhari kwa ndoto hii? Lianna ghadra albahari, kwa kuwa khiana ya bahari, yumkinu an yushira ila ghadri almuluki, yawezekana ikaashiria khiana ya watawala. Na hapa ni vizuri nikafafanua kwamba umelala, ndoto imekuijia we unaogelea baharini au unaogelea ziwani. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema we utaanzisha mahusiano. Kama sio kuanzisha mahusiano, unaweza ukaamiliana na mmoja katika watawala.
Kwa hiyo mambo yatakwenda vizuri. Lakini pamoja na hivyo unatakiwa uchukue tahadhari. Kwa nini wanakuambia uchukue tahadhari? Kwa sababu yale mabadiliko ya bahari au ziwa, kunaweza kukajitokeza upepo, kunaweza kukajitokeza mawimbi, ikawa ni sababu ya gharka. Kwa hiyo khiana ya bahari, yani mabadiliko ya bahari, ndiyo kubadilika kwa mtawala. Mtawala anaweza akakubadilikia ikawa ni sababu ya kukutia kizuizini au ikawa ni sababu ya kukupa adhabu. Lakini pia ndoto nyingine tunaambiwa, man raa kaannahu yasubbu ma albahari fi inai, yoyote atakayelala akaota anamimina maji baharini, anamimina maji ya bahari katika chombo, yani anachukua maji baharini anamimina kwenye chombo. Fahadha yadullu ala tahqiqi alkhairi walbarakati fi hayatihi, basi ndoto hii inajulisha juu ya kuthibiti kheri nyingi na baraka nyingi katika maisha yake. Kibaya zaidi kama utaota unachukua maji kwenye chombo kisha unamimina baharini, ndio jambo baya. Lakini kama una chombo chako kiko ufukweni, kisha wewe unaota unachukua maji baharini unaweka kwenye chombo, basi ni kheri kubwa. Lakini kuchukua kwenye chombo ukaweka baharini haiwezekani bana, ndoto hiyo itakuwa inabashiri kinyume chake. Kwa wewe ambaye unachota maji kwenye bahari au kwenye ziwa unaweka kwenye chombo chako, hii ni kheri kubwa na ni baraka nyingi katika maisha yako. Waman raa yatabawalu fil bahari, na yeyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akaota anakojoa baharini au anakojoa ziwani au anakojoa mtoni au anakojoa kwenye kisima, fa innahu yadullu ala irtikabil khataya, basi ndoto hii inajulisha juu ya kupandanisha makosa. Atafanya makosa yatakayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, au anaweza akafanya makosa yatakayomchukiza mtawala au yatakayoichukiza serikali, na huenda akahukumiwa kutokana na makosa hayo. Kwa hiyo kuota unakojoa baharini ndani ya maji, au kaota unakojoa ndani ya ziwa au ndani ya mto au kwenye kisima, ndoto hii sio nzuri. Lakini ziko ndoto za kuota bahari na ikawa zinabashiri mabalaa, ziko ndoto kama hizo. Maraa albahara min baidi, yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto anaiona bahari kwa mbali, hayuko karibu na hiyo bahari, faqad yashhadu alfitnata au idtiraban fi hayatihi, mtu huyo anaweza akashuhudia fitna au mambo yenye kumsonga, mambo yenye kumuumiza katika uhai wake. Kuishuhudia bahari kwa mbali, ina maana wewe unayashuhudia mafanikio kwa mbali, uko mbali na mafanikio. Kinyume chake utazishuhudia fitna au utakumbana na mambo yatakayokusonga wewe katika maisha yako. Walbahru fil manami yadullu ala qurbi tafriji alhami walbalai, lakini wakati mwingine unaweza ukalala ukaota bahari, ndoto hiyo ikabashiri kukaribia kwa faraja na kuepukana na dhiki na mabalaa. Kwa mfano, maraa fil manami yuabiru albahra, mtu ambaye kalala kisha ikamwijia ndoto anaota anavuka bahari, min shatii ila shati'in akhar, kutoka kwenye upande mmoja kwenda kwenye upande mwingine. Wapo watu wanaota hivyo. Unaweza ukaota unavuka kirahisi, au unaweza ukaota unavuka kwa tabu, lakini ni muhimu unavuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Yawezekana kwa mtumbwi au kwa jahazi au kumewekwa daraja, ubao hivi, wewe unavuka kutoka upande fulani kwenda katika upande mwingine. Sasa yeyote atakayelala akaota anavuka bahari au ziwa au mto au kisima kwa mtindo huu, faqad yushiru dhalika ila annahu sayanju min mashakili muayyana, ndoto hii inabashiri ya kwamba huyo muotaji huenda akaokolewa kutokana na matatizo maalum, tena matatizo ambayo tushghilu afkarahu wa awqatahu, yanazishughulisha fikra zake na yanapoteza muda wake. Kuvuka bahari ni jambo zuri kabisa. Watadullu ala quwwatin wa taghallubi, na wakati mwingine ndoto hiyo inajulisha juu ya nguvu dhidi ya adui yako, inajulisha juu ya kumshinda adui yako. Ukivuka kirahisi, mafanikio utayapata kwa urahisi. Ukivuka kwa tabu, mafanikio pia utayapata kwa tabu. Au unaweza ukamshinda adui yako nguvu kwa tabu. Alimuradi ndoto hii ni ndoto nzuri, kuota unavuka bahari kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, au unavuka mto kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Waman raa ahaduhum nafsahu yasubu maa albahari fi safina, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto anaota anamimina maji ya bahari katika jahazi, fa inna hadha yushiru ila kudumi mauludin jadidi fi hayatihi, hakika ndoto hii inaashiria kuna kizazi kipya, yani kuna mtoto mpya atakayezaliwa katika uhai wake. Walakin qad yakunu mashuban bisuubatin tawilati al-amad, lakini kuzaa kwenyewe kutasuhubiana na mambo mengi magumu ya muda mrefu, lakini atazaa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kuchota maji kwenye bahari au kwenye ziwa au kwenye mto ukaweka kwenye jahazi. Waman raa nafsahu yaghtasilu au yatawadhau min ma'i albahari, yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akaota anaoga au anatawadha maji ya bahari, fa inna dhalika yushiru ila qurbin ifraji llahi anhu min humumi wa mashakilihi, ndoto hii inaashiria ya kwamba mtu huyo yuko karibu na kupata faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na matatizo alionayo na dhiki alizonazo. Wayumkinu an yushira ila fursatin hasan, na inawezekana akapata fursa nzuri katika maisha na kumweka katika hali iliyokuwa sawa sawa. Wa in kana fi sijin, na kama ni mtu kafungwa jela akaota ndoto hii ya kutawadha maji ya bahari, basi ndoto hiyo inabashiri atatoka gerezani na ataishi maisha mazuri biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe na darasa hizi. Darasa hizi zina umuhimu mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ndoto inaweza ikawa inabashiri jambo zuri kukufanya wewe ufanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, kama ambavyo ndoto inaweza ikabashiri jambo baya kukufanya wewe ufanye harakati ya kuliepuka hilo jambo baya. Kwa kumalizia, darasa hizi zinakuijia kwa ihsani ya kituo cha Abu Jadawi Islamic Center, kituo ambacho kinajishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa wale wote waliokumbwa na matatizo mbalimbali katika afya zao, maisha yao kwa ujumla. Na tunatibu pasina kujalisha dini. Uwe Muislamu utatibiwa, Mkristo utatibiwa, na hata we mpagani usiokuwa na dini utatibiwa, kwa sababu matibabu hayabagui. Uwe ndani ya jiji la Mwanza nchini Tanzania, tunaweza tukakutibu hapo ulipo, lakini hata kwa wale ndugu zetu ambao wako nje ya nchi tunaweza pia kuwatibia. Almuhimu tu ni kuwasiliana na sisi kwa namba 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Hii namba pia iko WhatsApp kwa wale ndugu zetu walioko nje ya nchi, wanaweza kuwasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp, ima kwa voice call au wanaweza pia wakawasiliana na sisi kwa message, lakini pia wanaweza wakatupigia kabisa kawaida, tunapatikana. Kwa wale ambao walioko Tanzania wanaweza wakapiga kawaida, tutawasiliana nao na tutawapa utaratibu namna gani tunaweza tukashughulikia majambo yao. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.